Episodi 3: Elimu ya kuiba na Rehema wa Bustani. Nikiwa na miaka 10 tu niliacha kucheza kombolela na kukimbizana na wenzangu vichakani. Maisha yangu yaliingia kwenye ukurasa mpya, ukurasa wa mzigo wa watu wazima. Nikiwa bado mtoto, baba alinipa kwa jirani mmoja kama mtoto wa kazi, kazi yangu ikiwa ni kuchunga ng'ombe mchana kutwa kwa ujira mdogo usio na thamani ya ndoto. Wakati wenzangu waliendelea na darasa la tatu, la nne, mimi nilikuwa porini nikiimba nyimbo za vichwani ili kuua ukimya. Elimu niliyoipata ilikuwa ya kuibia, kuiba muda wa usiku, kujaribu kuandika herufi kwa kijiti ardhini, au kuiba macho ya watu, kuona wanaandika vipi majina yao kwenye barua. Mimi jina langu tu lilikuwa kitendawili. Nilipopata fursa kwenda Zanzibar, nikatumaini pale ndipo ndoto yangu itaanza. Nilipata kazi ya kuuza vipodozi, lakini kila mteja alikuja na changamoto: maelekezo, kuandika bei, kuelewa bidhaa. Nilikuwa kama kipofu kwenye duka la vioo. Siku moja nilijikuta nimesimama mbele ya kioo nikiangalia uso wangu nikijiuliza, Rashidi, kweli huna thamani bila elimu. Nilirudi nyumbani kwetu Tanga nikiwa na huzuni, lakini pia njaa ya kujua. Nikajiunga na madrasa ya Kiislamu, nikajifunza kusoma Quran. Palikuwa na amani, lakini bado roho yangu ilihitaji zaidi, ilihitaji kujifunza jina langu kwa kalamu. Wakati wa likizo, baba